Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
21 ya mwezi wa 10 mwaka 2019 tunakutana hapa katika Habari Clouds. Karibu sana. Kati ya habari ambazo nitaziwasilisha kwako siku ya leo ni pamoja na Tanzania imekuwa na mchango mkubwa katika kuleta amani kwa mataifa mbalimbali, lakini pia kiongozi wa upinzani Sudani ametoa onyo. Onyo gani hilo? Tutakuwa sote mimi na wewe hapa hapa kwenye Habari Clouds. Tigo Fiesta Arusha ndio mpango mzima. Imekuwaje? Nini kimetakiwa huko? Afadhali usiondoke pamoja na mimi. Arsenal wenyewe pia watakuwa ugenini kwenye habari za michezo, wapi watakwenda, nini kitajiri? Huyu ni Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Naitwa Habari Tanzania. Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania imekuwa na mchango mkubwa tu katika kulinda amani kwenye mataifa mbalimbali na kuhifadhi wakimbizi, na kuwataka wajumbe wa mkutano wa 48 wa Jumuiya ya Mashauriano ya Sheria ya Kimataifa kati ya nchi za Asia na Afrika kutazama namna ya kuiondolea vikwazo Zimbabwe. Rachel Chizoza ameandaa taarifa inayosoma kwako na Sofia Kesi.
Nchi za Afrika na barani Asia zinatajwa kuwa na vikundi vingi vya kigaidi, hali ambayo husababisha kuwepo kwa machafuko, na katika kipindi cha miaka 10 nchi 9 zimekuwa hazina amani, huku mataifa 42 duniani yakiwa na migogoro. Hayo yamebainika katika mkutano 48 wa Jumuiya ya Mashauriano ya Sheria za Kimataifa kati ya nchi za Asia na Afrika, AALCO. Profesa Kenneth Gaston anaelezea kuwa migogoro hiyo haiwezi kutatuliwa na nchi moja.
Changamoto la matatizo ya usalama hayawezi kutatuliwa na nchi moja wala na juhudi moja kwa namna yoyote. Hilo linahitaji collaboration kati ya nchi kwa ujumla wake. Sasa sisi kama shirika ambao tunashughulika na sheria za kimataifa tunajaribu kuwasaidia nchi wanachama kuweza kuweka mkakati katika maana ya sheria za kimataifa ya jinsi ya kuweza kukabiliana na changamoto ya usalama.
Kwa upande wake, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Augustine Mahiga akaelezea miongoni mwa ajenda za Tanzania katika mkutano huo.
Sisi kama Tanzania, safari hii tumeleta swala la kuondoa vikwazo vya uchumi kwa nchi ya Zimbabwe, maamuzi ambayo yalichukuliwa hapa Dar es Salaam na umoja wetu wa SADC. Zimbabwe imewekewa vikwazo hasa na nchi za magharibi kwa muda mrefu.
Mgeni rasmi katika mkutano huo, Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu ameelezea namna Tanzania inavyoshiriki kulinda amani katika mataifa mengi.
We have been in the forefront in peace building in the Great Lakes region and peacekeeping in different missions in the region and beyond. Today, we have our peacekeeping forces in Congo, Democratic Republic, Darfur, Sudan, and Lebanon. On the same vein, Tanzania continues to be the home of many refugees.
Mkutano huo utadumu kwa siku 5 na kuja na maazimio yatakayosaidia kutatua changamoto mbalimbali za kisheria baina ya nchi za Afrika na Asia.
Baadhi ya wananchi ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi kutoka mtaa wa Ndugumbi wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamelalamikia kuwepo kwa wagombea kutoka nje ya eneo lao, huku watu kutoka nje pia wakitajwa kwenda kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa ngazi ya chama. Rachel Chizoza ameandaa taarifa ifuatayo.
Uchaguzi wa serikali za mitaa wa kupitisha wagombea katika ngazi za chama ulipaswa kufanyika jana, lakini katika mtaa wa Ndugumbi Vigaeni kulitokea dosari zilizosababisha kuahirishwa kwa uchaguzi huo na hivyo kufanyika leo. Licha ya kuahirishwa na kufanyika leo, malalamiko bado yameendelea kwa baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Tukopo hapa kwenye kata yetu ya Ndugumbi ni mchezo mchafu ambao unaoendelea. Tumeletewa mwenyekiti, nafasi ya mwenyekiti aje kugombea. Huyo mama sio mkazi wa eneo hili. Huyo mama anakaa Goba.
Mwenyekiti wetu ambaye amemaliza muda wake, ambaye wananchi tunamhitaji, ndo ambaye hatakiwi sasa hivi na viongozi wa kata ndo anampiga zengo mwenyekiti wetu asirudi.
Jana tumepiga vizuri, ndio ukorofi tena ikafutwa. Leo tunaanza tunaambiwa majina yetu hamna kwenye leja, na wakati na jana tulipiga. Lakini kuna watu wageni sura hatuzijui kibao, wanakuja wanapiga kula wanaondoka na majina yao yapo kwenye leja.
Wakati hao wakilalamika, wenzao wanadai kwamba hali ni shwari na hakuna mgombea aliyetoka nje ya mtaa huu.
Wale watu ambao walipewa kadi uchochoroni majina yao hayamo. Wale watu ambao wanatengenezewa kadi hapo kwa hapo wanapewa kapiga kura kisirisiri, leo hakuna. Wale watu ambao anapiga anaondoka anarudi tena anaondoka anarudi tena anaondoka, leo hakuna.
Kwani wale wenzenu wanalalamika?
Ukiona wanalalamika, maana yake ni kwamba wale ni wale baadhi ya mamluki ambao walishapewa kadi wakapewa chochote kitu wakaambiwa waje kupiga kura, matokeo yake wameumbuka kwa sababu majina hakuna.
Malalamiko wanalalamika uongo, tunafuata reja ilivyoandika kule, kwa sababu tunapiga kura kutokana na kadi tulizopewa na wote ni wanachama wa CCM. Na wagombea wote ni wakazi wa hapa hapa, na sisi wenyewe piga kura wakazi wa hapa hapa.
Malalamiko haya ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi yanaifikisha Clouds TV kwenye ofisi ya kata ya Ndugumbi na kuzungumza na katibu wa kata wa CCM anayefafanua nini hasa chanzo cha malalamiko hayo na utaratibu walioutumia kupiga kura.
Hasa kwenye mtaa huu wao ni usiku sasa napigiwa simu anasema hapa uchaguzi kuna vurugu. Kwa nini? Nafika sasa kuna wagombea wenyekiti watatu. Mmoja anasema walikubaliana wasitumie leja lile ambalo limesainiwa na katibu wa wilaya, watumie maleja ya mabalozi wa mashina. Sasa ndio maana katibu aliponiambia kama kilalamika wana haki, nikamwambia uchaguzi ule tustopisha, tutaendelea kesho saa 4 asubuhi.
Na malalamiko ya kwamba wapo wapiga kura ambao wametoka nje ya mtaa huu, wewe unayazungumziaje?
Hilo si sahihi kwa sababu kama nilivyokuambia utaratibu ni leja. Anamehakikiwa kwa mjumbe. Akija na kadi yake anaangaliwa mle jina lake nani, Christina Gama, mjumbe wake fulani.
Novemba 24 mwaka huu wananchi wanatarajia kupiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi wa mitaa na vijiji kwa nchi nzima, zoezi ambalo linasimamiwa na TAMISEMI. Kila mwananchi ana wajibu wa kushiriki zoezi hili kulingana na vigezo vilivyowekwa. Kutoka hapa Ndugumbi, mimi ni Rachel Chizoza.
Asante sana Rachel Chizoza. Wakati hayo yakijiri eneo la Magomeni manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, pia huko manispaa ya Ilala sasa tawi la Nzasa kata ya Zingiziwa, wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wenyewe wamesusia kupiga kura kwa ajili ya kumchagua kiongozi anayesimama katika uchaguzi wa serikali ya mtaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 24.
Kwanza katika hii kata yetu ya Zingiziwa, kwa sababu haiwezekani wote wawe na makosa wakati karibu wakati wenye viti watano wakarudi watatu, wale waliorudi watatu wengi wana maovu. Kifanyike marekebisho mna nyinyi huko, lakini ubovu wao ubovu upo na wengine sio kama hivyo. Nzasa wamekwenda wamekugomea.
Hospitali inajengwa, anasaidia wazee, anasaidia wamama. Hata kuna wamama ambao waliambiwa Hashimu jina alijarudi, wengine walianguka wakasema tumeleta kilio nyumbani, yaani ni kwamba kuna msiba. Kwa hiyo serikali tunaiomba itusaidie, itupe mtu wetu.
Viongozi walipopelekwa kwenye kamati ya uteuzi ili warudishwe, jina la mgombea wetu ambaye tunamkubali hakurudi na hakuna sababu zozote za msingi zilizotolewa. Wameleta majina ya ajabu ajabu, hasa wanaoleta kuongoza, sijui wanakuja kuongoza watu au wanakuja kuongoza wao.
Na hii ni kauli ya katibu wa CCM kata ya Zingiziwa Ismail Wagala.
Mchakato wa kura tulizokuwa nazo za maoni ni kwamba wagombea walichukua fomu ni wengi tu, lakini kila wagombea walikuwa sio chini ya watu wanne au watano na kuendelea, asilimia kubwa mpaka saba wamefika. Yaani tawi moja tulikuwa na wagombea tatu, mtaa mmoja tu, lakini mitaa yote wagombea walikuwa zaidi ya saba. Sasa kwa maana moja, baada ya hapo wakaenda kwenye mchakato ya kamati ya sasa za matawi, baadaye wakaenda kata, tukafanya haki yetu, kila mgombea tukampa haki yake. Zimeenda wilaya, wilaya ndio waliotoa majibu ya watu waliorudi. Kwa hiyo watu waliorudi na sisi tumepokea kama walivyokuwa wametuletea wilaya.
Asante sana kuungana na mimi katika habari ya Clouds. Siku chache zijazo Tanzania itaruhusu biashara ya nyamapori ikiwa ni utekelezaji wa pendekezo la Rais Dr. John Pombe Magufuli alilolitoa wakati akiwa katika ziara ya kikazi mkoani Katavi. Taarifa ya Hababi Mohamed kutoka Arusha inasoma kwako na Hussein Mihayo.
Serikali imewahakikishia Watanzania pamoja na wafanyabiashara wa nyama maeneo mbalimbali nchini kuwa kabla ya mwishoni mwa mwaka huu upatikanaji wa wanyamapori kama kitoweo utaanza kutekelezwa. Profesa Adolf Mkenda ni katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii.
Wizara tayari imeshapitia kanuni, kutengeneza kanuni namna ya kuuza wanyamapori, kwa sababu wanyamapori na wenyewe lazima wapimwe, tujue tunawindaje, tunauzaje, kwa bei gani na hasa nani anufaike nao. Kwa hiyo kanuni zetu rasimu imekamilika vizuri, tumeshawasilisha kwa waziri, zitajadiliwa, alafu zikishapita tutazitoa rasmi kama kanuni, alafu tutaanza kufungua mabucha.
Suala la kuzingatia sheria na taratibu bado ni muhimu kwa watakaotumia fursa ya kuanzisha biashara ya uuzaji wa wanyamapori.
Hapa karibuni katika matamasha ya urithi, karibia kila mahali tumekuwa tukipeleka nyamapori. Kwa sababu hatuna kanuni, wale nyamapori tunatoa bure, hatuuzi. Kwa sababu huwezi kuuza kitu cha serikali huna kanuni, huna kanuni za kupangia bei.
Lakini je, ni nini mtazamo wa baadhi ya wafanyabiashara ya nyama katika masoko?
Mimi na nikijaribu kuangalia hii changamoto ya tuje kuwa na mabucha ya wanyamapori, kwa kweli itaua hii kazi yetu ya mifugo ya kawaida tuliozoea. Tutapoteza wateja wengi kwa sababu wengi hawaamini wanyamapori.
Swala la nyamapori si kama tunalikataa, ni changamoto kwetu sisi ambao tunauza nyama ya ng'ombe, na ukisema tuuze, tunauza nyama ya ng'ombe hapa na mbuzi. Sasa ni changamoto sisi kama wafanyabiashara wa nyama ya ng'ombe kwenda kuja kuchanganya nyama ya pori na nyama ya ng'ombe.
Anaitwa Mwewe, nalo jambo pia anataka tuonyeshe ameligundua. Karibu.
Wahusika Waungwana walisema kubali wito alafu ukatae neno, na ndiyo maana mwewe alipoitwa tu katika eneo hili la Pugu Kinyamwezi aliacha kila kitu na kufika. Ndugu zangu, hiki kinachoendelea hapa kinatakiwa kipatiwe ufumbuzi haraka iwezekanavyo ili kuepusha madhara kwa wakazi wa hapa, kwani transfoma hili linaloendelea kupoza umeme kwa ajili ya matumizi ya kawaida, saketi yake moja inavujisha mafuta na kuzalisha cheche za moto. Anachokijua mwewe, mwanzo wa moto ni cheche, na kama hali itazidi, basi cheche hizo zitapamba na kuliunguza transfoma hili, hali itakayowakosesha wakazi wa eneo hili nishati ya umeme. Hilo mosi. Lakini la pili, mafuta haya yanayoendelea kumwagika mwisho yataisha na kisha transfoma hili litabaki tupu na baadaye litaungua. Hofu ya mwewe ni kwenu wahusika, chonde chonde, msije kuwakosesha haki ya kupata umeme wakazi hawa eti kwa madai kwamba wameiba mafuta. Mmeitwa, mmekaa kimya, lakini ukweli ndio huu ambao mwewe anawaonyesha, mafuta yanavuja hapa. Anachowaomba mwewe ili kutoingia gharama za kununua transfoma mpya, nendeni mkadhibiti cheche na uvujaji wa mafuta unaoendelea, ila kama mmeamua kuchukulia poa na iwe poa tu. Kutoka Pugu Kinyamwezi jijini Dar es Salaam, mwewe amewaonesha na huyo anaruka zake.
Kama kwanza unaungana na mimi, hii ni Clouds Habari na haujachelewa. Kati ya habari ambazo nimekuwa nazo usiku huu wa leo ni pamoja na Tanzania imekuwa mchango mkubwa tu katika kuleta amani kwa mataifa mbalimbali, lakini pia Tigo Fiesta Arusha ndio mpango mzima, nitakueleza kwenye uchumi zone. Arsenal watakuwa kwa ugenini wapi? Utapata hapa hapa viwanjani. Lakini sasa kuna kiongozi mmoja wa upinzani kule Sudani ametoa onyo kali. Hiyo ndio habari ambayo inafuata. Asante.
Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.